Kwa jina naitwa Lucas Kaspari Komba. Kwa ushauri, naona kama wamepanua wigo wa kuweza kukamilisha sehemu ambayo ya kuwa na wingi wa magari mengi kutokana na nafasi kuwa kubwa. Pale ambapo tumehama palikuwa pamebana sana, ina maana hata magari mengine yalikuwa yapati nafasi ya kuweza kukaa pale.
Lipi sasa unashauri kwa wafanyabiashara wengine?
Ushauri kwa wafanyabiashara waweze kukamilisha biashara zao kupitia eneo hili kwa sababu ni kubwa, na kingine wajaribu kurekebisha kwa ajili ya maandalizi ya hapo baadaye, ukarabati wa stendi iwe nzuri, kwa sababu tumeingia tu kwamba stendi haijakaa sawasawa kwa ajili ya maandalizi ya kukamilisha stendi.
Na katika kuhamishwa kwetu sisi tuliambiwa tuhamishe magari yaje huku, ila sisi wa mabasi makubwa tulishaambiwa mtu yoyote kama anataka kutumia banda lake kule akatumie banda lake. Shusheni mizigo hapa, pakieni kwenye guta, pelekeni kule kwenye zile stendi yenu ya zamani. Pale tunachokataza kuingiza ni basi, lakini vibanda kama mnataka kufungua fungueni, fanyieni shughuli zenu kama mlivyokuwa mnafanya zamani. Kateni tiketi, lakini mpandaji wa basi aje kupandia wapi? Huku ambako tumehamishiwa au kituo ambacho kitapangwa huko mbele baadaye. Umenielewa? Tulishaambiwa, mimi ndio nafahamu. Umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo hapa watuongezee miundombinu, watuongezee choo, umenielewa? Watuongezee sehemu ya kukaa abiria.
Yaani changamoto za huku hautajiki kuulizwa, wewe mwenyewe tu kwa macho yako utaona. Mizigo kama vile mnavyoona ipo nje. Vile ni vitu vya watu na zile ni pesa za abiria. Mpaka leo yani inabidi mtu ulinde pale we mwenyewe. Bila kulinda pale wakishaiba, wewe lazima uliosafirisha ule mzigo lazima utalipa. Kule nyuma watu hatuna hela za kujenga. Unavyoona mpaka saizi hatuwezi kujenga kule, pesa hatuna. Umeelewa? Hapa pana vumbi hapa kuanzia jana watu mafua yamewashika. Wanakooa vumbi hapa unavyoona. Kwa hiyo miundombinu ya hapa bado haijakaa sawa. Kama wameamua kutuleta huku, sisi tumekubali kuja huku, ila watuboreshee, hakuna shida.
Kwa majina naitwa Gloria Anthony Mbwani, ni mfanyabiashara wa uwanja wa Fisi. Changamoto tuliyopata kwa wafanyabiashara, ili swala ni la ghafla kwetu, japo tulijua mwanzoni, ila ni ghafla kwa sababu tumekuja kuhamishwa kwa ghafla, na tunapohamishiwa hatujajengewa mazingira mazuri. Tunapata changamoto kubwa sasa kwenye kuja kufanya biashara zetu. Tukiangalia sisi wafanyabiashara wadogo tulikuwa tunategemea magari. Wale watu wa magari wakija sisi pale wanatuchangia kama mantilie, wateja wao wengi ni wa magari. Sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, mawakala, labda unauza vinywaji, tunamtegemea mteja wa kwenye nini, wa kwenye gari. Alafu inakuja kutokea tukio, tunaambiwa tu ghafla magari yote yahamiwe kule. Tunakuja huku tunakuta eneo la wazi, hatujajengewa. Na isitoshe juzi wamepita kwa watu wale ambao wanakaa kwenye majengo yale ya halmashauri, wamechukua kodi. Vile unapokuja kuchukua kodi alafu leo mtu unamhamisha, unamwambia hama, nenda sehemu nyingine, ile hela yeye anaipata wapi? Ilitakiwa serikali iangalie utu. Kama wangeandaa mazingira, wangejenga mabanda, wakaja kuwahamisha wale ambao wana mabanda ambao wanalipia kodi, wakaja kumwambia bwana, wewe unalipia kodi, Gloria Anthony Mbwana unalipia kodi banda fulani namba fulani, banda lako hili, kaa hapa, endeleza kulipia kodi yako hapa. Ile isingekuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali wanavyoamua jambo lao wafikirie kwamba sisi ni binadamu, tunatafuta hela kuwaendesha watoto wetu kishule kinini kupitia pale. Kwa hiyo tunaomba swala hili walifanyie kazi, na kama hapa inakuwa stendi ya kudumu, watoe taarifa mapema kuwa hapa ni stendi ya kudumu, watujenge mapema kuliko leo wanatuhamishia hapa alafu baadaye wanatuhamisha, tuambie sio stendi ya kudumu, wanatuhamishia sehemu nyingine. Lile swala litakuwa lina ukakasi kwa wananchi na hatutaweza kukubali.
Kwa majina naitwa Andrea Kalinga, kaimu mkurugenzi halmashauri ya mji wa Masasi. Kwa ujumla tunafanya kwa ujenzi unaotokana na barabara zetu hizi za lami, kwa improvement inayotokea kwamba toka barabara kutoka Newala Masasi, Masasi Mingoyo imeathiri ukubwa wa eneo letu la stand lilokuwa linatumika na mabasi ya kwenda mkoani. Kama halmashauri ikalazimika tutafute eneo mbadala wakati wa ukarabati wa utanuzi wa hiyo barabara, hasa Hii mzunguko keep left ndio inaenda kuathiri eneo kubwa la stand. Kwa kipindi cha muda mfupi tumeamua mabasi ya muda yanayoenda mikoani na haya yanayoenda wilayani, wilaya za jirani, kwa mfano ya Nachingwea, zinazoenda Nanyumbu zihamie stendi ya muda ya stendi ya lori parking. Maeneo hilo eneo litatumika kwa muda wakati wa ukarabati wa hiyo barabara. Sasa kulikuwa na wafanyabiashara au wadau wetu waliokuwa wanazitumia stendi hiyo, ukiacha wale waliokuwa wanatumia kama stendi ya mabasi. Kwa kulikuwa kuna wafanyabiashara wanaofanya biashara kama kina mama ntilie, watu wa mitandao ya simu tofauti tofauti. Kwa hiyo imetulazimu na wao tuwahamishie kwenye hiyo stendi ya muda ya lori parking. Stendi ya lori parking nimeshakwambia nimeshasema ni stendi ya mabasi ya malori. Kwa hiyo mabasi yatatumia kwa muda wakati tunaendelea na ujenzi wa parking au tuseme stendi ya mabasi ya Sokosela. Kinachofanyika sasa, wafanyabiashara waliokuwa wapo pale stendi wanahama kama walivyokuwa na wanaenda kupewa space kule. Kama mtu alikuwa na banda la tumetenga maeneo ya wafanyabiashara tofauti tofauti kama zilivyokuwa ziko hapa. Kwa hiyo tumecount wafanyabiashara waliokuwa wako hapa na biashara zao. Kama mtu alikuwa anauza alikuwa na wakina mama ntilie, tumetenga eneo la kina mama ntilie. Kwa mama ntilie tutawahamisha kutoka hapa wataenda kule. Kama kulikuwa kuna watu waliokuwa wanafanya biashara ya miamala ya fedha kwa maana ya watu wa mitandao ya simu na nini, watasogea pale. Kuna eneo ambalo liko kwa ajili ya watu wanaokatisha tiketi za mabasi tofauti tofauti wamepewa pale. Kwa hiyo biashara zile tunahamisha kama zilivyo na zitaenda pale kuendelea kama walivyokuwa wanaendelea hapo. Kutokana na mzunguko unaotokana na kujengwa kwa barabara hizi ya Mingoyo, Masasi Mingoyo na Newala, kwa maana ya Masasi hii ya Newala mpaka Masasi imepunguza ukubwa wa eneo lililokuwa linatakiwa lijengwe kwa maana ya stendi ya mabasi. Kwa maana hiyo sasa serikali ikaamua kujenga stendi mbili kubwa. Ya kwanza itajengwa Sokosela na ya pili itajengwa Tukura. Sasa mabasi makubwa ya mkoani baada ya kukamilika hizo stendi zote mbili sasa yatahamia stendi ya Tukura. Na mabasi yanayozunguka hapa kwa maana ya wilaya za hapa Masasi hapa ndani Nachingwea, Lindi, kwa maana na Lindi hizo zinazozunguka hapa zitakuwa ziko Sokosela, ambayo nayo ni stendi ya kisasa kabisa ambayo ilikuwa inatakiwa ijengwe kwa kutumia ilikuwa ijengwe hapa kwenye stendi ya zamani. Sasa kutokana na kuwa imeminywa imekuwa ni ndogo, haitatosha yale magari, ikabidi lazima tupeleke pale. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana kwa maana ya source mbili tofauti. Hii ya Sokosela itajengwa kwa ufadhili wa ADB ambayo itajengwa na inakuja na wanasema miradi jazilizi ya maana hiyo stand itajengwa na watu wa ADB, na ile ya kule Tukura itajengwa kwa fedha za World Bank, kwa maana ile ya itakuja na pamoja na miradi ya Tactic. Tactic itakuja na miradi ya mitatu minne. Mradi wa kwanza utakuwa ni satellite, kwa maana kuwa na ule mpango mkakati wa mji, kutakuwa kuna barabara za lami, kutakuwa na soko la kisasa na kutakuwa kuna stendi hiyo ya mabasi makubwa. Kuna miradi